Na ili uzipate huruma zake subhanahu wa ta'ala zilizopo kwenye majina haya mawili Ar-Rahman Ar-Rahim, ni wewe uzidishe kufanya taa, zidisha kufanya taa, zidisha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadri ya unavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya taa kwa Mola wako, huzidi kile kiwango na fungu la wewe kustahiki kupata hii rahma, kama alivyosema mwenyewe kwenye Qur'ani katika suratul An'am aya 155, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hii Qur'ani tukufu ni kitabu tumekishusha, mubarakun, kilichojaa kheri nyingi, kina kheri nyingi hiki kitabu. Mubarak maana yake ndani yake kuna alkhairul kathir, kina baraka. Baraka ni wingi wa kheri, ndio maana ya baraka. Kule kuzidi kwa mambo ya kheri ni baraka. Yule kijana Allah kambariki kwenye biashara yake, yani anamzidishia kheri juu ya kheri, baraka inaonekana. Mara kafungua duka jingine mithili ya lile, mara kanunua kadha, na biashara zinakwenda, kuna baraka pale imeingia. Kwa albaraka maana yake ni alkhairul kathir, khairi nyingi. Na hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekishusha kina baraka. Miongoni mwa baraka zake zilizomo ndani ni elimu nyingi. Elimu zote chemchemi yake hutokea kwenye Qur'an, katika elimu za kisheria. Hakuna khairi illa Qur'ani imeitaja na imeiraghibisha kwa watu. Qur'ani inataja hukumu, inataja maslah, na hakuna shari illa Qur'ani imeikataza na imeitahadharisha, au hutaja sababu za kukuweka mbali wewe na hiyo shari, au hutaja mwisho mbaya wa shari hiyo. Ndio maana ikawa kitabu hiki ni mubarak, kina baraka. Fattabi'uhu, basi kifuateni hicho kitabu, kifuateni hicho kitabu katika yale ambayo hicho kitabu kinakuamrisheni, na katika yale ambayo hicho kitabu kinakukatazeni, komekeni, mkome. Wattaqu, na mumuogope Allah, la'allakum turhamun, kwani huenda mkarehemewa. Kwa maana kama mtakifuata hicho kitabu, la'allakum, huenda nyinyi pale mtakapokifuata hicho kitabu, turhamun, mkarehemewa. Wanasema wafasiri, fa akbaru sabilin linaili rahmatillah, njia kuu ya kukupatikanishia wewe au ya kukupatisha wewe rahma za Allah ni wewe kukifuata hiki kitabu, ilman wa amala, elimu na amal, kwa elimu na amal, elimu na matendo. Kwa maana jikurubishe kwenye khair, fanya khair. Kila inapozidi nasibu yako ya kujikurubisha kwa kufanya taa, ndipo kila pale ambapo wewe unajikithirishia fungu lako la kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rahma, mwenye kurehemu. Ana huruma nyingi subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba huwezi kumfananisha Allah na viumbe wake katika sifa hii ya rahma. Katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim imekuja hadith kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar, qadima ala rasulillahi Au qudima ala rasulillah bisabyin, waliletwa mateka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha imra'atun min as-sabi tabtaghi, mara mmoja katika mateka ambaye ni mwanamke akaonekana kana kwamba anatafuta kitu. Tabtaghi kwa maana tatlub, anatafuta kama vile anakitafuta kitu kimempotea, kumbe amempoteza mtoto wake. Mara akampata miongoni mwa mateka, akampata yule mtoto, akamchukua kwa haraka, akhadhathu faalsaqathu bibatniha, akamkumbatia mtoto wake, akampa nyonyo, akamnyonyesha. Mtume anamuona yule mwanamke anavyofanya, tangu vile anatafuta hivi na hivi mpaka akampata, akamkumbatia mwanae kwa kisha akampa maziwa, akamnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale masahaba radhiyallahu anhum, atarawna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha fi an-nar, nataka mniambie kwamba huyu mwanamke aliyefanya haya anaweza akamchukua mtoto wake akamtupa kwenye moto? Kwa hivi mlivyomuona huyu akifanya? Qulna, anasema Umar, tukamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wallahi wa hiya taqdiru ala alla tatrah, wallahi hapana, ile hali ana uwezo kuto kumfanya hivyo, hapa hawezi kufanya hivyo ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, Allah ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huruma ya huyu mama kwa mwanawe. Yani ukitaja masala nani ana huruma kwa lengo la kutoa mfano, huwezi kusema fulani ana huruma kuliko baba fulani kwa mwanawe. Haiji. Watakuwa useme kuliko mama fulani kwa mwanawe. Ana huruma yule kuliko mama fulani kwa mwanawe. Sababu mama ndo wenye huruma zaidi na watoto kuliko ni mababa. Kweli si kweli? Ha? Kweli. Hili jambo sio la kujificha kwamba oh, wewe hujijui, mwanaume mzima wasifie kina mama. Ndivyo ilivyo. Kama mweza mkapanga kumwadabisha mtoto kwamba huyu bwana asili hapa, kuna kula nimesema hapa. Haya haya, mama atamka saa 8 za usiku. Wewe umelala wakoroma kurur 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 kurur. Afungua mlango, atoa kijihotpoti, amwamsha mwanae kimya kimya. Kula haraka haraka. Haraka haraka, shauri yako. Haraka haraka haraka. Unasikia? Alafu ujifute mdomo so. Haya, mimi ndalala haya. Basi. Wakoroma asubuhi mwamka, unajua kumbe mke wako kashafanya habari zake. Umama ushafanya kazi muda mrefu, ule umama, huruma ulizokuwa nazo. Wana huruma mpaka baadhi ya wakati wana shida, lakini akuonea huruma mwanaye kukuomba, kutokea hivyo. Wallahi alazim, hutokea hayo. Mama ana shida lakini anaona kisa mwanangu mwenyewe pia na watoto wake na nini, hakuombi. Ukimuuliza hali, alhamdulillah, tu jambo sisi tunaendelea vizuri, sijui nyinyi huko. Kumbe ananuka njaa. Huruma za kina mama. Almuhim, Allah ana huruma zaidi, Arrahman Arrahim, kuliko huruma za kina mama kuwaonea huruma watoto zao. Tayib, hapa kwenye Arrahman Arrahim sisi tumethibitisha vitu vingapi kwenye majina ya Allah? Tumesema imma viwe viwili au viwe vitatu. Cha kwanza katika vile viwili, cha kwanza nini? Kwenye majina ya Allah tunapata nini? Cha kwanza kwamba majina yanajulisha juu ya muitwa. Kwa hiyo tunapata al-alamia, Al-alamiyya, kama ni jina limewekwa kwa ajili ya kumjulisha fulani. Majina ya Allah yana al-alamiyya, a'lamun wa awsaf. Pili, tunapata nini? Sifa katika nini? Katika kila jina, yani kila jina lina sifa yake. Majina yote ya Allah mutaradifa, mutaradifat, yani majina ya muitwa mmoja. Tumeelewana vizuri? Japo kwa kulingamanisha kila jina na sifa yake hutofautiana. Sifa iliyopo kwenye As-Sami'u si sifa iliyopo kwenye Al-Hayyu. Kwenye Al-Hayyu kuna Al-Hayatu, kwenye As-Sami'u kuna As-Sam'u. Tumeelewana vizuri hapo? Kwenye Al-Hayyu jina lake Al-Hayy, kuna sifa gani? Uhai, Al-Hayat. As-Sami'u ni jina lake. Ndani ya jina hili la As-Sami'u kuna As-Sam'u, usikiaji. Usikiaji na uhai viko sawa? Lakini As-Sami'u Al-Hayy si ndio huyo huyo? Al-Hayy si ndio As-Sami'u? Naam. Lakini je, uhai ndio usikiaji? Kwa maana majina yote yanajulisha juu ya mwito mmoja. Tukisema Al-Hayy tumemkusudia As-Sami'u. Lakini kila jina lina sifa yake yenye kujitegemea. Uhai si usikiaji. Dhahiri eh? Haya, turudie kwenye majina yake Allah tunapata mangapi? Matatu au mawili. Sababu kuna majina yanaingia mawili, kuna majina yanaingia mangapi? Matatu. La kwanza katika yale matatu kumjulisha Allah. La pili sifa iliyopo kwenye jina hilo. La tatu, naam, muktadha wa hilo sifa na hukumu ya hiyo sifa, kwamba yaishia kwake au inakwenda kwa waja wake. Inakwenda kwa waja wake, huathiri kwa waja wake. Mfano Ar-Rahma. Hivi ndivyo wanavyosema Ahlus Sunnati wal Jamaa. Sasa kuna wanaokhalifu Ahlus Sunnati wal Jamaa katika haya tunayoyasema juu ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwajue hao, kwa kuwa tunazungumzia majina yake Ar-Rahman Ar-Rahim. Tujue itikadi nyingine za mapote mengine kwenye majina ya Allah kama haya mawili tuliyoyaona kwa udadavuzi huu. Dhahiri, kuna watu wanaitwa Al-Jahmiya. Ukisoma kwenye masomo ya itikadi na mapote utawakuta hawa wanajinasibu na Uislamu na eti, kina akida zao sio akida za Kiislamu. Kuna watu wanaitwa Al-Jahmiya. Al-Jahmiya ni wafuasi wa bwana mmoja huko zamani, mwishoni mwa karne ya kwanza, anaitwa Al-Jahm. Jahmu, Jahmu, Jim He Mim, Jahmu bin Safwan. Jahm bin Safwan ambaye ameichukua itikadi yake hiyo na nyinginezo kutoka kwa mwalimu wake anaitwa Al-Ja'di. Al-Ja'd, Al-Ja'd, Jim Aini Dali, Al-Ja'd ibn Dirham, Dal Re He Mim, Dirham. Na wote hawa wawili, shekhe na mwanafunzi wake. Shekhe atakuwa nani hapa? Al-Ja'd ibn Dirham, mwanafunzi Al-Jahm bin Safwan. Tayib, wote hawa waliuawa Wameuawa kwa uzandiki wao waliouleta katika Uislamu. Wameleta zandaka, wameleta zandaka, uzandiki na upingaji, kuja kuchafua na kuharibu sharia. Hawa waliuawa na waliwapoteza watu wengi kabisa kwenye Uislamu, na mpaka leo itikadi zao bado zipo, zanusuriwa na baadhi ya watu. Mfano maibadhi wana sehemu ya itikadi ya Al-Jahm bin Safwan. Hawa maibadhi wa leo wana sehemu ya itikadi ya Kijaham, ya Kijahmia, na hili analizungumza wazi mufti wao wa Oman Khalil Ahmad Khalil, hadana Allahu wa iyahu, Allah tuongoze sisi na muongoze yeye. Jahm huyu ambaye wafuasi wake walikuja kuitwa Jahmia kwa kunasibishwa na yeye, ni katika watu wa Khurasan, Uzbekistan, Tajikistan, Pakistan, ile ni Khurasan yote zamani kwa kiitwa Khurasan, katika mji wa Tirmidhi alipotoka alimamu Tirmidhi. Jahm bin Safwan wanapomzungumza ahlul ilm kwamba alikuwa ni mtu anapenda mijadala na niqash, kutumia hoja na akili, yani mtu wa khusumat wanasema. Na mijadala yake mingi anapenda kumzungumzia Allah kwenye sekta hiyo. Alikutana na watu washirikina wanaitwa As-Sumaniya. As-Sumaniya wakagundua kwamba Jahm ni mtu wa minakasha, mijadala, debate, anapenda na nini. Wakakaa naye wakamuuliza, bali wakamwambia, sisi tunataka tufanye khisam na wewe, tunakish, tujadiliane na wewe, wasemaje? Hoja yetu ikiwa iko juu ya hoja yako, basi wewe uingie kwenye dini yetu, na hoja yako ikatuzidi hoja zetu, sisi tutaingia kwenye dini yako hiyo. Umekubali? Umekubali. Miongoni mwa waliomuuliza Al-Jahm walimwambia, alasta tazumu anna laka ilahan, wewe unadai kwamba una mola, yani una mwabudiwa wako. Jahm akasema ndiyo. Wakamuuliza, fahal raaita ilahak, huyo mwabudiwa wako iko siku ulishawahi kumuona? Akasema hapana. Wakamuuliza tena, fahal sami'ta kalama, je, ulishawahi kuyasikia maneno yake? Al-Jahm akasema hapana, sijawahi kuyasikia maneno yake, kwamba anasema namsikia, hapana. Wakamuuliza tena, fashamamta lahu raiha, ulishawahi kunusa harufu yake? Kwamba unavuta harufu hivyo, harufu ya Mola hiyo, ulishawahi? Majahili hawa. Akasema hapana. Fawajadta lahu hissan, umemuhisi kwa moja za hawas, ile milango ya fahamu? Akasema hapana. Wakamuuliza, sasa kipi kinakujulisha kwamba huyo ni Mola muabudiwa anayemwabudu wewe, ila hali hujamuona, hujamsikia, hujafanya kadha? Jahm akawa hana majibu.
Wanasema fatahayyara al-Jahmu, akatahayari al-Jahm. Kutahayari yani hujui useme nini ufanye nini, umetahayari, uko kwenye haira. Akaacha kumwabudu yule aliyekuwa akimwabudu mwanzo kwa muda wa siku 40, haswali siku 40. Sasa itakuwaje? Mwisho yote akaishilia Al-Jahm kusema kwamba Allah haonekani, hauonekani uso wake. Na natija iliyokuja kuipata baada ya siku 40 akatoa maneno haya baada ya kunakishiwa na Asumania wale watu. Allah hauonekani uso wake, Allah haisikiki sauti yake, Allah hanusu kiharufu, Allah amfichikamana, haonekani kwa macho, na wala hawi katika sehemu fulani akawa amekosekana sehemu nyingine. Chukua ya maneno ya Jahm alafu rudi kwenye itikadi za baadhi ya watu, mfano hawa tuliwataja maibadhi. Maibadhi wanaitakidi Allah haonekani, si hapa duniani wala akhera. Na hiyo ndio itikadi ya Jahm bin Safwan, baada ya kutetereshwa itikadi yake na Asumania, watu ambao sio Waislamu. Allah haonekani, uso wake hauonekani. Kwa anaitakidi itikadi hii kwamba Allah haonekani, itikadi ya Jahmia. Sisi Waislamu tuna itikadi juu ya Allah na kuonekanwa kwake. Sisi tuitakidi haonekani duniani abadan, hakuna aliyewahi kumuona, si mitume wala si manabii, si malaika, hakuna aliyemuona Allah subhanahu. Ila Allah atayapa nguvu macho ya waumini Waislamu siku ya kiyama, watamuona, watauona uso wake mtukufu. Na zimekuja dalili kwenye Qur'ani na zimekuja dalili katika Sunna, zimejaa. Yani sio kwamba watu wazitafuta, zimejaa. Juzuu ya 30, juzuu ya 29 za chini huku, amma tabaraka, zipo mbali na huko juu. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Sura gani? Mutaffifina hiyo. Kalla, sivyo hivyo. Innahum, hakika wao makafiri, an rabbihim, kuhusiana na Mola wao, yawmaidhin, siku hiyo ya kiyama, lamahjubuna, watawekewa hijabu, watawekewa kizuizi, wasiuone uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kina nani? Makafiri. Ikiwa watawekewa hijabu, watawekewa sitara, watawekewa kizuizi, makafiri wasiuone uso wa Allah, maana yake kwa mafuhumu ya aya, Waislamu watauona uso wa Allah siku ya kiyama. Na akaitumia aya hii al-Imam Shafi'i rahimahullah kuthibitisha kuonekanwa kwa Allah siku ya kiyama. Tupo hapo. Al-Jahm anasema hapana, maibadhi wanasema hivyo hivyo. Kadhalika aliposema wala yusma'u lahu saut, haisikiwi sauti yake. Sisi Waislamu tuitakidi nini juu ya Qur'an? Tuitakidi kwamba Qur'ani ameitamka Allah, akaisikia kutoka kwa Allah Jibrilu. Jibrilu akaja nayo yale maneno kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao wanasema nani maibadhi hawa tulikuwa nao? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu kwao Allah hazungumzi, anayezungumza ni kiumbe.
Mola hazungumzi, bubu. Naam. Sasa hii Qur'ani imetokaje? Hii yani kama vile ni taabiri ya yaliyopo kwenye nafsi ya Allah, taabiri. Sasa amesikiaje Jibril? Umeumbwa kama vile mvumo wa sauti. Ule mvumo wa sauti watoa yaliyomo kwa Allah, ili tu waseme kwamba Allah hakusema. Basi yani yote haya ni kutaka kukimbia kuthibitisha kwamba Allah anazungumza. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanasema tukisema Allah anazungumza, sisi twazungumza, manyani na huko sijui masokwe, tutakuwa tumemfananisha Allah na viumbe wake. Sisi mimi si wanaongea? Wanaongea. Kwenye Qur'ani Allah akatuthibitishia, hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sisimizi, enyi sisimizi, ingieni kwenye makazi yenu, asije akawaponda ponda hapa Suleiman na jeshi lake, ili hali hawahisi kwamba kuna kitu gani wamekikanyaga. Ingieni harakeni. Suleiman anasikia ile lugha ya sisimizi, akasimama, fatabassama dahikan min qawliha, akatabasamu akacheka juu ya kauli ya mdudu chungu. Kisha akamshukuru Mola wake na akaomba dua, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Sasa huyo sisimizi anaongea ana ulimi, ana meno, sababu ili utamke baadhi ya herufi uwe na meno. Ana meno. Nani kauona ulimi wa sisimizi? Sababu wao wanasema tukisema wewe Allah akasema hii Qur'ani, tutakuwa tumemthibitishia ulimi, tutakuwa tumemthibitishia lipi ya juu, lipi ya chini. Hayo yote yatoka wapi? Kwani mkono si utazungumza siku ya kiyama? Si utazungumza mkono? Ulimi wako uko wapi? Waona ulimi wa mkono huu, waona uko wapi? Au ni sawa? Basi majahili tu, shetani kawachezea. Haya yote wameyatoa kwa Jaham bin Safwan. Waliuawa hawa na wanawazuoni na wafalme wa kipindi kile kwa ubaya wa aqida walioipenyeza kwenye safu za Uislamu, na wakachota kundi la watu wakawapotosha. Shekhe wake huyu Jaham bin Safwan ambaye ni Al-Ja'd bin Dirham kauawa siku ya Idi, Eid al-Adha, Idi ya kuchinja, kauawa na kiongozi Khalid bin Abdullah Al-Qasri kwenye mji wa Wasiti kule Iraq. Amesimama anatoa khutba ya Idi, mwisho akasema ayuhan nasu dhahu, enyi watu mkitoka hapa chinjeni wanyama wenu. Chinjeni, mwenye ng'ombe chinje ng'ombe wake wa udhiya, mwenye ngamia chinje ngamia wake, mwenye mbuzi, mwenye kondoo. Mimi leo hii nitamchinja mtu, ndio udhiya wangu. Fa inni mudahhim bil Ja'd ibn Dirham, leo nitamchinja Ja'd bin Dirham. Ja'd bin Dirham amesema kwamba Allah hakuzungumza na Musa, lam yukallim Musa taklima. Na kwenye Qur'ani Allah anasema wakallama Allahu Musa taklima. Yeye asema Allah hakuzungumza na Musa, kwa itikadi yao kwamba Allah hasemi wala haisikiwi sauti kutoka kwake. Kwenye Qur'an sisi tunakuta Allah anamwita Musa, ya Musa innani ana Allahu, mimi ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budni, niabudu mimi, wa aqimis salata li dhikri. Ya Musa innahu ana Allahu al-azizu al-hakim. Musa, mimi ni Allah al-Aziz al-Hakim. Siko hizi aya kwenye Qur'an. Sasa Sauti kama imeumbwa na Allah inakuwa ni Allah au ni kiumbe? Itakuwa wakati huo sauti kama imeumbwa na Allah huwa nini? Kiumbe kama mimi. Sasa kiumbe kama mimi kikiambie kiumbe chenzake, ewe Musa, mimi ndiyo Allah. Kiumbe wewe ni Allah? Yawaje mambo haya? Dhahiri eh? Almuhim, hawa sasa aljahamia juu ya majina ya Allah, mfano Arrahmani, Arrahim. Tuliona Ahlus Sunna wana mambo matatu wanayapata mpaka mawili kwenye majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ni jina anaitwa nalo Allah, lajulisha juu ya Allah muitwa. Jina la beba sifa Arrahman kuna rahma, Arrahim kuna rahma pia, ndio hivyo. Alhayyu kuna alhayatu, uhai. As-sami'u kuna usikiaji, yasma' al-aswat, na kusikia kwake kwa aliye mbali kama kusikia kwake kwa aliye karibu. Allah huyo usikivu wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wao wanasema la yasma', Allah hasikii, wala yubsir, wala haoni. Kuna Allah tena hapa? Yani kama hasikii wala haoni, kuna Allah tena hapa? Yani mfano kwamba Mola wetu hasikii, si ndio wakati sasa wa kutukana huo? Si ndio fursa hiyo ya kuimba? Wewe imba, wewe imba nyimbo gani wewe? Wewe imba, una rap, unaimba rap, wewe imba hip hop, wewe twaimba tu, wewe tukana utakavyo. Nini? Mola hasikii. Fursa jamani, hasikii. Asiyesikia hafai, hastahiki kuwa Mola, sababu atakuwa na mapungufu, na Mola hana mapungufu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika haoni. Kwa hiyo tuta tukaingia sehemu tukacheza bila kuimba, anasikia tu lakini hatuoni, tucheza. Kama wewe mlevi labda wacheza, mamshika mhudumu kalio kadha, Mungu hakuoni, shika makalio. Jahamia itikadi zao. Alafu wanaanza hivyo kwanza, alafu wanakuja wanasema wala laysa bialim wala laysa bisami', hasikii, hajui, wala hasikii, si mwenye kusikia, hayupo ndani ya ulimwengu wala hayupo nje yake. Ndani ya ulimwengu hayupo na nje ya ulimwengu hayupo. Yuko wapi sasa? Wamempoteza Mola wao, Mola wao kapotea. Kwa hiyo wako wanaosema haya na wako wanaodhihirisha wazi kabisa wakisema hasikii, yani yeye sio samii. Wamegawika sehemu mbili Jahamia kwenye kuthibitisha majina. Wako wanaosema ni samii jina lake, ni basir jina lake, lakini hawathibitishi sifa iliyopo ndani. Sisi tukisema samii tuathibitisha nini? Sifa ya nini? Ya kusikia. Tukisema Allah ni alim tuathibitisha sifa gani? Ilmu. Wao wanasema ni mujarrad, mujarrad, jina mujarrad, kavu, jina kavu. Samii jina lake. Kuna nini? Samii tu. Basir jina lake. Kuna nini ndani yake jina Basir? Ni jina tu. Wako wanaosema hayo na wako wanaodhihirisha kwamba samii bila sam', ni samii jina lakini hana usikiaji. Kwa nini wanachelea kwamba tukithibitisha anasikia na wewe wasikia, ng'ombe anasikia, mbuzi anasikia, umeshamfananisha na viumbe wake. Kwani tukisema Allah anasikia na watu wanasikia ndio kumfananisha? Wewe mtu una mkono, sokwe ana mkono, kima ana mkono, birika ina mkono. Kwa hiyo nikisema mkono wako ndo mkono wa birika?
Ndio mkono wa birika? Au nikisema mkono wa birika ndio mkono wa mtu? Mkono, mkono, mkono. Kwa hiyo kushirikiana watu katika majina au vitu katika majina halipelekei kwamba wako sawa wanaoitwa kwa majina yale. La. Tumetoa mfano hivi punde kwamba Muhammad bin Abdullah bin Kullabi, mwanzilishi wa firqa al-Kullabiyya, firqa ya uovu kabisa. Jina lake limefanana na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzoni, Muhammad bin Abdullah na yule Muhammad bin Abdullah. Je, Muhammad bin Abdullah huyu ni sawa na Muhammad bin Abdullah yule? La. La. Kwa hiyo kadhalika tukisema Allah anasikia na sisi tuwasikia, ule ni usikiaji wa muumba na huu ni usikiaji wa muumbwa. Haviwi sawa. Usikiaji wa muumba una ukamilifu, usikiaji wa muumbwa umejaa mapungufu. Ndio maana ufika wakati mtu akawa kiziwi. Yule mzee kidogo sasa hivi, na kadri umri unavyokwenda ndivyo kadri anavyopoteza usikivu wake na usikiaji wake. Lawa hali lipo. Kwa hiyo kuona kwake Allah sio kuona kwako. Tutatoa mfano mara nyingi kwamba sisi tuko hapa hatuoni anayepita barabarani, hatumuoni. Hatumuoni. Ambaye kama kuna mtu labda akajibanza nyuma ya ukuta hapo hatumuoni. Kuna mdudu gani anapita hapo chini hatumuoni. Na tuwaona, sio? Lakini macho yetu yana mapungufu, hayana ukamilifu. Mama Aisha radhiallahu anha siku alipokuja yule mwanamke akijadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maneno ya dhihari aliyoambiwa na mumewe, wewe kama mgongo wa mamangu. Akawa anaongea, sasa itakuwaje? Mtume anamwambia kazi. Sasa itakuwaje? Aisha yuko mule mule ndani, lakini hasikii maneno yake na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iliposhuka aya, Allah anasikia maneno yenu hayo mnayozungumza. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Aisha akasema subhanalladhi wasi'a sam'uhu al-aswata, ametakasika yule Allah ambaye usikiaji wake umezienea sauti zote. Mimi niko nyumba hiyo hiyo sikusikia kitu, lakini Allah akasikia min fawqi sab'i samawat, kutoka juu ya mbingu saba. Ametakasika yule ambaye usikivu wake umevienea vyote. Ule ni usikivu au usikiaji wa muumba, na huwa Aisha wakiumbwa. Dhahiri havifananishwi viwili hivi kama walivyotofautiana kwenye dhati. Dhati yako sio dhati ya Allah, basi wametofautiana kwenye sifa zao. Sifa zako za kuona, kusikia, kufanya si sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili limewapita Aljahmiya, wao wakaona njia sahali ni kuzikana sifa za Allah, na yeye mwenyewe anathibitisha kwenye Qur'an kwamba ana sifa, walillahi almathalul a'la, na Allah ana sifa za juu. Sasa wazikataa vipi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala? Hawa kina nani hawa? Aljahmiya, kwenye majina ya Allah na sifa zake wanayasema haya. Na wako waliosema sio samii, sio basiri, na wako waliosema ni samii ndiyo, lakini hana usikiaji, ni basiri lakini hana uonaji. Jahamia hao. Kwa hiyo Ar-Rahman Ar-Rahim wao pia watakataa kwamba hana sifa ya huruma. Kwa nini? Kwa kuwa sifa ya huruma tukiielekeza kwa Allah itakuwa na mapungufu kwake, kwa kuwa huruma kuna hali ya inkisari, walinun wa khudu'. Mwenye huruma anajiliwa na hali fulani kama ya unyonge hivi na mjia. Kwa hiyo tukisema Allah ana huruma tumemthibitishia mapungufu, kwa hiyo yeye hana huruma. Jamia hao. Wakati tumekwenda, ilikuwa tuwazungumzie na Mu'tazila juu ya majina ya Allah, alafu pia tuwazungumzie al-Ash'ira insha Allah tukipata fursa katika darasa litakalofuata tutakuja kuyataja hayo, na tukiona kwamba huu mfano wa Jahamia umetosha kubainisha kwamba juu ya majina ya Allah kuna watu wana itikadi za upotovu kunako majina ya Allah na sifa zake.
Na haya tumeyapata kwenye utafsiri ya albasmala, bismillahir rahmani arrahim. Kwa hiyo imma tuje tumalizie haya mapote au tuje tuanze darasa letu lijalo kwenye alhamdulillahi rabbil alamin, na yako mengi sikuyasoma huku, na haya tuliyosema yamelengesha juu ya yale ambayo kwamba hatukuyasema. Wabillahi tawfiq. Adhin.